Baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa chipukizi wa CCM na kupatikana kwa viongozi katika nyadhifa mbalimbali zikiwemo mwenyekiti wa chipukizi taifa, ujumbe wa baraza kuu chipukizi taifa na zingine, kumekuwa na maoni mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema hao walioshinda pengine ni kwa sababu ni watoto wa viongozi, wengine wakisema walioachwa wanafaa zaidi na maoni mengine. Ngasa TV ikaamua kuzungumza na jamii kuhusiana na yanayoendelea. Huyu hapa mwanachama hai wa CCM Majumuiya mwa Afrika, ndugu Daniel Eliuta Mwangili, na kutoa maoni yake kuhusiana na sakata hilo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Naitwa Daniel Eliuta Mwangili, kada wa Chama cha Mapinduzi na Majumui wa Afrika. Labda tu kwa ufahamu kwa anayetusikiliza, Chipukizi ni kitengo ndani ya jumuiya ya UVCCM. Kwa hiyo UVCCM wao wana jukumu la kulea chipukizi, na kitengo chenyewe kwa jina lake naitwa Hamasa na Chipukizi, na kama ulivyosema inajumuisha watoto wenye umri mdogo, kwa sababu kwa lugha rahisi hao ndo chipukizi, yani wanaochipukia katika umri, lakini sio tu umri, bali wana ile hali ya kuwa viongozi. Kwa hiyo kitengo kile kina kazi ya kuwalea watoto wanaochipukia katika uongozi ili kuwafanya wawe bora na baadaye waweze kuja kuwa viongozi ama kwa chama, jamii na serikali. Kwanza nimefurahi kuona watoto wadogo wana uwezo mkubwa wa kujieleza. Tumeshuhudia kuona Qayllah alivyokuwa anajieleza jana wakati anaomba kula. Unaona vile ambavyo ameandaliwa katika kujiamini, yani ana uwezo wa kujiamini, lakini pia ana uwezo wa kuzungumza kitu ambacho hata mtu mzima kinakupa, kina make sense, kinaleta mashiko ukikisikiliza. Lakini pia wagombea wengine ambao umewataja na wengine ambao hawana majina makubwa, kwa ujumla wao kuna kitu fulani hata wewe unaitazama utaona kwamba hawa watoto wameandaliwa kwa ajili ya uongozi. Na kilichonifurahisha zaidi, unaona kabisa watoto wanatambua changamoto na matatizo makubwa makubwa ambayo pengine watu wazima ndio walipaswa wayajue na wayaseme, lakini unaona chipukizi wanayazungumza yale matatizo makubwa mengine ya kitaifa kabisa, wanayasema ndani ya chama na wanatoa solution endapo wakipata ridhaa watafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo mimi nimevutiwa na nimeona tuko pazuri, hatupo pabaya sana kama taifa, kwa sababu CCM ni kioo cha vyama vingine na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nilifurahishwa sana na uchaguzi wa jana na nimeona kuna mahali tunaelekea pazuri sana kwa baadaye na haswa kuwa na viongozi wenye uwezo wa kujenga hoja kwa watu na watu wakawapokea. Labda niwe na mtazamo tofauti kidogo. Unajua tunachagua kiongozi kwa sababu ya uwezo, nizungumze kitaifa, kwa sababu ya uwezo alionao. Uwezo, lakini ile nia yake alionayo ya kutaka kusaidia wananchi, kwa sababu unajua tukizungumzia katika nyanja ya kitaifa, uongozi mtu hupewa na watu, kwa sababu unapochaguliwa kuwa kiongozi unakwenda kuwaongoza watu, na wale watu ndio lazima wakupe ridhaa ya wewe kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo watu huchagua mtu kwa sababu ya uwezo wake alionao katika ile nafasi anayoiomba kwa namna moja ama nyingine. Na kwa uchaguzi wa jana, mimi naona watoto wa wakubwa majina sio mengi sana kulinganisha na watoto ambao sio wakubwa.
Kwa mfano nafasi ya mwenyekiti wa taifa ya Qayllah. Qayllah sio mtoto wa mkubwa, baba yake hana cheo chochote serikalini au kwenye upande wa siasa. Kwa hiyo tunaona ameshika hiyo nafasi kubwa tena ya kitaifa ya mwenyekiti wa chipukizi taifa, nafasi kubwa sana. Na baba yake hana position yoyote. Kwa hiyo hiyo tu inatosha kuonyesha kwamba mawazo ya watu wengine yanaweza yasiwe na mashiko sana. Japo hatukatazi mtu kuwaza, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kufikiri, lakini kwa kuangalia ile nafasi kubwa ya mwenyekiti wa taifa chipukizi, kwamba hatokani na, yani mzazi wake sio mtu mwenye jina kubwa katika uongozi, inatosha kuonyesha kwamba wamechaguliwa kwa sababu ya sifa zao.